Kufuatia taarifa za utata wa kifo cha aliyekuwa diwani wa kata ya Mbagala Kuu jijini Dar es Salaam, Bwana Shabani Othman Abubakari kupitia chama cha CCM alidaiwa kufia kwenye nyumba ya kulala wageni, yani gesti, iliyopo katika eneo hilo. Habari zaidi zimezidi kuvujishwa na chombo chetu cha habari kimoja kutoka Global Publishers kina undani wa taarifa hiyo. Diwani huyo ambaye ni maarufu eneo la Mbagala, taarifa za kifo chake zilianza kuvuma mnamo Aprili 6 mwaka huu, ambapo alitoa taarifa alieleza kwamba walidaiwa kuingia kwenye nyumba ya wageni diwani huyo pamoja na mwanamke mmoja alidaiwa kutoka Mafia huko Pwani. Kufuatia msiba huo, chombo chetu cha habari kilifika katika eneo au katika guest house hiyo ambapo inasadikika kwamba ndipo alipofia diwani huyo. Na hizi ndizo taarifa ambazo tulizikuta baada ya kuzungumza na mmoja wa mhudumu katika gesti hiyo ambaye yeye alitoa sharti moja la kutokutajwa jina. Mhudumu huyo alieleza kwamba Abubakari akiwa na gari lake alifika kwenye nyumba hiyo na kuchukua chumba, na baada ya muda alifika mwanamke mmoja aliyejitanda ushungi na kujitambulisha kuwa yeye ni mgeni wa mheshimiwa huyo. Kwa kuwa ilionekana kama tayari waliwasiliana kwenye simu, mhudumu huyo anasema walimwelekeza chumba alipokuwa diwani, lakini hawakujua kilichoendelea mpaka asubuhi ilipogundulika kuwa diwani huyo alikuwa amefariki dunia. Mhudumu huyo anasema wakati anaelewa tukio hilo kama limetokea, ilikuwa ni asubuhi, wakati wa majukumu yake ya kusafisha chumba, yani usafi katika gesti hiyo, ndipo alikuta ufunguo wa chumba hicho ukiwa umetupwa nje, chumba ambacho ndani alikuwa amekipangisha au alikuwa amekilipia diwani huyo. Mhudumu huyo anasema asubuhi, wakati wa majukumu yake ya kusafisha chumba, alikuta ufunguo wa chumba alichokuwa amekichukua diwani huyo ukiwa umetupwa chini ya mlango kwa nje. Anasema alishtuka kwa sababu ulipaswa kuwa ndani, lakini alipokwenda kuufungua mlango wa chumba hicho walimkuta diwani huyo akiwa amefariki dunia, lakini yule msichana waliokuwa wameingia naye usiku huo hawakumuona katika chumba hicho. Kwa mshangao walijiuliza kilichompata diwani huyo, lakini hawakuweza kupata jibu zaidi. Wakaamua kupiga simu polisi ili kuacha wao wafanye kazi yao ya upelelezi. Baada ya hayo yote, chombo chetu cha habari kiliamua kwenda kuhudhuria katika msiba huo. Baada ya hayo yote, chombo chetu kiliamua kwenda kuhudhuria kwenye mazishi ya diwani huyo, ambapo ndani pia ya msiba huo kulikuwa na gumzo, kwani hata waombolezaji waliofika katika msiba huo walionekana kupigwa butwaa Teka, ambaye alikuwa mtu wa watu, huku kila mmoja akimzungumzia kwa vile alivyomfahamu. Mmoja wa waombolezaji alisikika akisema, akimbishia mwenzake kwamba marehemu huyo hakuwahi kuwa na mchepuko. Diwani huyo alizikwa Jumatano ya wiki hii katika makaburi ya Tanita yaliyopo Mbagala Kibonde Maji jijini Dar es Salaam, mazishi ambayo yalihudhuriwa na umati mkubwa wa waombolezaji wakiwemo makada wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao walikuwa wamevalia sare za chama hicho. Nikumbushe kwamba Bwana Abubakari aliongoza kata hiyo kuanzia Agosti 24 mwaka 2018 baada ya kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji, ambaye aliondolewa kwa mujibu wa sheria baada ya kuonekana ameshindwa kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani kwa muda mrefu. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.